Uwanja Benjamin Mkapa leo tunajua Simba imetuwakilisha vizuri sana, lakini upande mwingine tena tunafahamu tuna mashabiki wa Yanga pia nao wamekuja kuwakilisha upenzi wao. Tuanze kwanza na mashabiki wa Simba hapa. Mambo vipi brother?
Shwari, inakuwaje?
Mzima?
Kama kawaida.
Unaitwa brother nani?
Naitwa Bigi Uchebe au Bigi wa Simba.
Bigi wa Simba. Hatari sana leo.
Inapendeza.
Inapendeza.
Vibe yenyewe unaiona.
Lakini leo tunaona ndugu zenu hapo na wamekuja kuwakilisha.
Yaani jambo kama lilivyokuwa kubwa, hata kama ukiwa shabiki wa Yanga, wa Manyema, watoto Afrika, lazima ukiwa mtu wa mpira uje kuliangalia. Kutokana na vibe yenyewe ya kidunia. Vibe ya kidunia unakosaje? Ukikosa unakuwa sio mtu wa mpira. Kwa mtu wote, awe mtu wa Yanga, au wa Manyema, au wa EF, wa Majimaji, lazima atakuja kuhudhuria. Hii ni sikukuu au kitaifa, tunasema kimataifa. Kuna kitaifa, ile hii ya kimataifa. Kuna kitaifa ya kiwilaya, lakini hapo ni ya kimataifa. Kuna kimataifa ile ya shirikisho la bingwa, lakini ni ya kimataifa yenyewe. Sababu tunazungumzia dunia tunayo hapa Tanzania leo. Kiukanda wa football, basi dunia tunayo hapa Tanzania. Yaani utake usitake ndio iko hivyo. Yaani hata ukiwa Mungu kakujalia sijui uoni, unaona, unasikia usikii, lakini kimataifa leo basi ndio iko hapa. Yaani ile vibe ya dunia, viongozi wote wa kifootball, wachezaji wote waliopita majindari, wanaocheza wanajua kuna nini Tanzania leo. Simba dhidi ya Mafarao. Kwa hiyo utake usitake ndio iko hivyo yani. Kwamba kidunia. Kwa shabiki wa mpira awe Yanga awe nani, shabiki wa mpira atakuja kuhudhuria. Sababu anajua vibe yake nini? Ni historia. Lazima aje kujenga historia. Anajua nini kinaingia kutoka kichwani mwake. Sawa? Ukiwa mtu wa mpira, yani kuna kitu unakihitaji. Lazima kitu hiki niwe nacho pamoja. Ndio vibe la leo, ni lazima uwe nalo pamoja la kidunia hili. Kuna viongozi sijui kama wanaweza kuja tena Tanzania. Labda Tanzania tutavocheza nusu finali kombe la dunia ndio wanaweza kuja kutembea Tanzania ni nchi gani. Lakini kwa upande wa klabu utabisha wewe nani yani? Kaja Perez, kaja Fentina, sijui ndio ishabidi yani. Utake usitake. Ukitaka ziba macho usione, ukitaka chukua pambo zibe masikio usisikie. Lakini ukikaa hivi hivi yani utasikia, utaona. Yani iwe iwe isiwe. Ile ndio ishakuwa yani kimataifa zaidi.
Ndugu yangu mwananchi hapa, umesikia lakini maneno ya ndugu yangu hapo na madevu?
E bwana, nimemsikia. Of course jambo zuri ni zuri tu, hata kama liwe vipi, kwa sababu wengine wanasema ni bonanza, wengine wanasema ni mashindano ambayo Simba anataka kuonyesha uzoefu dhidi ya timu kubwa, vyovyote itakavyokuwa, lakini kitu kizuri ni kitu kizuri tu. Na mimi kama mwananchi bingwa mtetezi nimekuja kuangalia kwa sababu next kama wiki mwezi mmoja ujao nafikiri tutacheza nao wenzetu Al Ahly. So nimekuja kuangalia vitu vingi kujifunza kwamba je, hao Al Ahly wakoje. So mimi nataka niwaambie kwamba kama mwananchi, kama Mtanzania, leo nitafurahi sana endapo Simba ikishinda, kwa sababu Simba ikishinda imeshinda Tanzania, si ndivyo? So mimi nachoomba kitu kimoja kwamba sasa hizi fitina tumeshafanya sana, kwa sababu kwa miaka 60 tumefanya hizi fitina tumeshindwa kufanikiwa, hatujafika popote pale. So mimi nachoomba Watanzania wote tushikamane, tuwe kitu kimoja, Simba ashinde. Ikishinda Tanzania, ikishinda Simba imeshinda Tanzania, si ndivyo? So nachowaomba tushirikiane, isipokuwa tusibaguane. Let's say kwa mfano kama mimi leo nimekuja, mtu anasema umekuja labda anaweza kanikashifu, labda kusema sio nini, kunitungana utopolo sio nini. Of course ni yeye jinsi atakavyoona, lakini mimi objective kubwa, lengo kubwa la kuja mimi hapa, kwa sababu nimekuja kuangalia, nataka niingie kabisa kushuhudia, kuhakikisha Simba inashinda. Ishinde Simba, tuwake kimataifa. Na kwa bahati nzuri sisi mwaka huu tumeshaingia makundi, so nafikiri tukiingia wote robo finali, tukafika nusu finali, na ikiwezekana tuingie finali, kwa sababu tukiingia finali ni heshima kwa nchi. Kwa vile zile figisu fitna za nje wa uwanja au ndani ya uwanja tuziache. Umeshanielewa? Sisi wote ni wamoja. Simba ni timu ya nyumbani, ikizalilika Simba imezalilika Tanzania. Umeshanielewa? So kivyo vyote itakavyokuwa, atakayenichukulia tofauti. Kuna wengine huko nyumbani anaombea Ahly ashinde, ni kivyao, kwa sababu mimi leo nakuja hapa kumshangilia Al Ahly. Namfahamu hata mchezaji mmoja Al Ahly. Haya, Al Ahly akishinda na manufaa gani? Yaani mimi naweza nikafaidika na nini? Mwingine anaweza kusema labda amekuja, kuna wengine huwa na akili tofauti. Anasema bwana huyu labda amekuja hapo anaogopa si kupigwa. Hapana, no. Kwa sababu mimi huwa nakuja mechi nyingi. Kama si, kwa mtu ambaye ananiangalia sio mgeni na hizi interview, huwa anafanya interview mbele ya mashabiki wa Simba. So mimi leo nimekuja kuwashangilia Simba mwanzo mwisho, kuhakikisha Simba anashinda pamoja na madhaifu alionayo, lakini ninachomuomba Simba ashinde. Akishinda Simba imeshinda Tanzania. Hilo ndio kubwa ambalo naliombea. Kivyo vyote itakavyokuwa, kama nitaonekana nipo vipi, Tulipofikia hapa, kila mtu achague njia yake. Atakayeshabikia Al Ahly ni vizuri, ni mapenzi yake, ni uhuru wake, aheshimiwe. Atakayemshabikia Simba kama mimi mwananchi na leo nakuja kumsapoti mtani ashinde, niheshimiwe, ni maoni yangu au ni mapendekezo yangu au ni upendeleo wangu, jinsi nilivyoamua iwe hivyo. So nachowaombea Watanzania wote tushikamane, tunapofika kwenye mashindano ya kimataifa tuhakikishe tunakuwa kitu kimoja. Sore, tunahakikisha tunakuwa kitu kimoja. Tukishakuwa kitu kimoja, hata kufika mbali ni rahisi. Lakini tukianza kuhujumiana eti leo Al Ahly amefika, tunapokea mabegi, tunaenda kuwapokea airport, mimi naona si kitu kizuri, na wala tuwezi kufika mbali, kwa sababu tumefanya hivyo ndani ya miaka 60, tumeshindwa hata kuingia robo finali, nusu finali. So mimi naona njia nzuri ameshaonyesha Mheshimiwa Rais kwamba bwana kusapoti huku. Mheshimiwa Rais leo anasapoti Simba, anasapoti Yanga, kuhakikisha hizi timu zote zifike mbali. Tukifika mbali, manake manufaa au ikipatikana fursa ni wote tutafanyaje? Tutanufaika. So nachokiomba kitu kimoja, wana Yanga, tushikamane, hata kama jambo letu, kwa sababu mwezi ujao tunacheza na Simba. Kama tutacheza na Simba, mimi natumai au na uhakika mashabiki wa Simba baadhi yao watakuja kutusapoti, umeona? Watakuja kutusapoti. Kwa vile vitu vya nje ya uwanja kuhujumiana si nini, nafikiri hivyo tutaviweka pembeni. Kwa cha msingi hapa, iwe tutachekwa au itakuwaje, hivyo vyote tutakavyokuwa, kwa sababu mwingine anasema au unawapa support lakini wakishashinda hapa anakuja kukucheka. Anyway, watatucheka lakini nchi itakuwa ipo sehemu salama, itakuwa imeheshimika. Leo Simba akishinda, manake hata sisi anatutengenezea njia, kuwatengenezea hofu Al Ahly kujua kwamba bana Tanzania ukienda kumbe ule uwanja kuwa tension. Umeshanielewa? Kwa hata sisi wenyewe tutakuwa na uhakika au tutapata nguvu ya kusema watu kumbe inawezekana. Kama Simba hii ambayo ina wachezaji 90% wote wana vitambi. Umeona mchezaji kama Miquissone kutoka hapa mpaka Mbagala kukimbia ni shida. Umeshanielewa? Lakini anakuja kumfunga Al Ahly. Umeona wachezaji kama Simba hawa ambao nchi nzima inawalalamikia kwamba wako chini ya uwezo, wanacheza vibaya, wana Simba wenyewe wanalalamika. Leo inatokea na mshinda Al Ahly, manake hata sisi atatufanyaje? Atatumotivate kuhakikisha kwamba bana kumbe hiki kitu inawezekana. Kama hawa wabovu ambao wanalalamikiwa nchi nzima wameshinda dhidi ya bingwa wa Afrika, kumbe hata sisi Yanga tunaweza tukashinda, kwa sababu sisi Yanga tumeshaonyesha na nchi imeshajua kwamba bana moto wa Yanga wa saizi hauzimiki, hauzimiki ndani, hauzimiki kimataifa. Wenzetu wamekuwa na bahati kimataifa dhidi ya Power Bank ya Zambia wameshinda dhidi ya Kanuni. Leo wamepata viti maalumu kwenye kombe la AFL, si ndivyo? Wamepita hivyo wanasema nini wanasema viti maalum, si ndivyo? So kivyovyote itakavyokuwa, wenzetu kwa bahati nzuri wamepata ofa. Umeshanielewa, wamepata ofa kwenye makundi, wameingia kwa kanuni, huku ndio hivyo tena viti maalum. So kivyovyote itakavyokuwa, lakini cha msingi ni kuhakikisha Simba isonge mbele, tusiletene fitna, tusiletene majungu, umeshanielewa? So ya kwangu ni hayo.
Nashukuru sana. Unaitwa brother nani?
Mimi naitwa Kefa Chengula kutoka Makete Half London.
Bwana, hatari sana. Tunamalizia na brother wa Simba hapa. Leo bwana tunaenda kuona mchezo mkubwa, lakini kubwa zaidi tunataka tuone ushindi bwana. Kwa sababu Simba ikishinda imeshinda Tanzania. Unahisi leo mnatoka kwa ushindi wa goli ngapi?
Ushindi kwa mtu wa mpira hawezi kusema anafunga goli ngapi, lakini mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba na mashabiki wa Simba wote, kwa kila mwana Simba aina yoyote au kila anaotakia mema Simba Sports, shida yake leo Simba atoke na ushindi. Kusema unashinda goli ngapi ni kumkosea adabu mpinzani. Simba tunachohitaji tupate ushindi, tuweke wigo mkubwa wa magoli, haijalishi ngapi, lakini tuweke wigo mkubwa wa magoli ili mradi aggregate isiende kusoma level kule. Yaani shida yetu hiyo. Simba tushinde mechi ya marejeano itochezeka Cairo, isisome, yani aggregate ya Simba kila dakika zitakavyozidi kwenda zidi kuwa juu. Ndio shida yetu hiyo. Kusema Mwarabu tunafunga 3 4 5 kumkosea heshima, lakini shida yetu Simba Sports tupate ushindi wa Mwarabu kila anapoingia kwao, akiweka goli moja aggregate Simba yuko juu, akiweka goli ya pili aggregate Simba yuko juu, akiweka goli ya tatu aggregate ya Simba yuko yani kila anapofunga goli aggregate ya Simba zidi kuwa, ndicho shida yetu iko. Siwezi kusema tunafunga ngapi, sababu ni kiumbe aliyokuwa hai, kiumbe aliyokuwa na afya njema. Unamzungumzia Farao la Misri, ni baba wa mpira au baba wa football barani Afrika. Kwa kusema napiga 3 4 5, la kwanza umemvunjia heshima. Lakini shida yetu sisi ni ushindi wa aina yoyote, ushindi ambao kila hata kia kitufunga kule bado Simba ukisoma aggregate iko juu, kila ukisoma aggregate ndio tunachokitaji leo. Siwezi kutabiri kama Simba yule tunamfunga ngapi, lakini Mwarabu lazima afe. Tuhakikishe tunapoenda kwake aggregate kila kisoma Simba tunaqualify. Kile kisoma Simba tunaqualify. Sherehe yetu hiyo kwa wachezaji wetu wenyewe wanajua. Na mashabiki wa Simba wanavyojua mechi hizi kubwa kubwa, basi mioyo yao inakuwa iko tayari. Viongozi wa Simba wanavyojua mechi hizi.